Asanteni sana kwa kuja kwanza. La pili, ningependa kuwashukuru kwa kuwa na sisi siku zote, japokuwa kwamba tunapowaita na nyinyi pia kuna kitu mnapata. Ni kitu cha msingi sana. Hii ni SamaKiba Foundation. Nadhani safari yetu imeanza muda mrefu sana. Tunashukuru support kutoka kwa watu, wadhamini wetu, wapenzi wa burudani, mpira na mziki vile vile kuja kuchangia, kwa sababu ujaji wao ni kuja kuchangia na kuangalia burudani vile vile. Tumekuwa tukisaidia watu tofauti tofauti sehemu mbalimbali. Tulishajihusisha na mashule, kusaidia walemavu, kusaidia watu wasiojiweza wengine, kurekebisha vitu vingi sana, lakini this time tumeona tuingie katika upande wa ulinzi na usalama. Upande wa ulinzi na usalama, kwa sababu tunaelewa nini maana ya ulinzi na usalama. Ndio maana mpaka sasa hivi Tanzania yetu iko na amani mpaka sasa hivi, ni kutoka sisi tayari individually kila mtu analinda amani. Kwa hivyo kama alivyosema Samatta, ni kijana ambaye amefanya makosa ambayo dhamira yake inampelekea kwenda kurekebishwa makosa. Kwa hivyo si kwamba sio mwanafamilia ama sio mtu ambaye anastahili ama sio hataweza kuja kuwa mtu fulani baadaye, hapana. Yaani CV yake ya yeye kwenda kurekebishwa makosa, tabia, haiwezi kumzuia yeye kutokuwa mtu fulani baadaye. Hata Mandela aliweza kufungwa kwa sababu ya kutetea taifa lake. Lakini hata kijana mdogo ambaye ana ndoto zake zisiweze kuvunjika na uwezo akawa mtu fulani baadaye. Anaweza akawa Samatta, anaweza akawa Alikiba, anaweza akawa Mama Samia, anaweza akawa Manara, Yote anaweza akafanikisha ndoto zake hata kama amepitia matatizo kama hayo.
Manara
Mimi ningependa kusema kwamba sitaki kulizungumzia sana hili, ila nadhani wote mmesikia hapa alichokisema huyu bwana. Anasema mimi nimeleta wachezaji kutoka nje, afu nimewaficha, sijawatoa, yani sijawatangaza, sitaki kusema. Hivi mimi na naye anacheza nje. Semeni tu ukweli wenu. Kwa kashatoa siri yake hapa. Yaani mimi mtu ambaye niko sawa kiakili huwezi kunipiga kimaneno.
wanacheka kule.
Mbwige wanasemaga kuna lile neno kwa sababu mtu mzima afanyajwe?
Mtu mzima mzee wa Simba kwanza sio ujana wa fisi.
Huyu ananipiga mimi mafumbo kwamba yeye kumbe ndo kaja na wachezaji.
Tafuta mpira upande.
Subiri. Wazee wa Simba sio kijana?
Uje na ofisi.
Sio ujana. Hata akiwa mzee ndo ana madhara zaidi kuliko akiwa kijana.
Alo. Kwa hivyo yani kitu kama hicho nadhani tayari sisi watu wenye akili zetu tushaelewa kwa sababu gani umeongea hivyo. It means kwamba una kikosi chako tayari ushakiandaa kutoka nje, walete hapa. Wewe walete hapa. Sisi tuna watu.
Watu wake marefa.
Sisi tuna watu. Mzee mpira alisemaje?
Sisi tuna watu.
Tuna watu. Mimi nataka nikuoneshe kwamba Tanzania, wewe unaleta watu wako nje hao. Tanzania kuna vyuma. Kuna watu wanatamani kuwafuata huko huko. Wakina nani mpole sijui nani wewe.
Umemleta mpole.
Sijasema nimemleta.
Aache marefa, alete wachezaji, aache marefa. Waache marefa wachezeshe mpira.
Marefa mara mwisho wewe Samatta ndio uliweza kumnini. Sitaki kutaja jina lakini wewe ndio ulikuwa umeongea na yule nani akawapeni penalty. Akawapeni offside mbili, magoli ya offside mawili mkashinda. Sisi penalty zetu zilikuwa za halali kwa sababu walikuwa wakishika.
Ndogo yako anakucheka ule.
Nothing much.
Wewe ndo ulihusika wewe. Dilidili na marefa.
Yeah, la pili ningependa kuzungumzia kwamba hii ni burudani na jezi za SamaKiba this time zimefanywa kwa ustadi mkubwa sana. Nadhani mmeziona, alizitambulisha hapa Bugatti. Kwa hivyo zitapatikana pia uwanjani, unaponunua unakuwa umechangia pia, lakini vile vile inapendeza ukiwa tutambuane kwamba wewe ni wa Samatta ama wa Alikiba, tujue tuko wangapi, tuwapige kiidadi na tuwapige kimagoli.
Labda tuwaulize hao wenyewe hapa. Wanaweza wakawepo hapa.
Hawasemi, wataharibu content.
Ananyosha mikono hapo. Hamna hata timu Samatta hapo jamani.
Samatta na imani wapo. Kwani tunafikiwa kukubali si bado tunajua mtu anayekukubali kimya kimya ile ndo anayekukubali kiukweli.
Oh. Hamna hata mkono mmoja tu.
Naam, mimi naona kama tuishie hapa.
Natoka kweli.
Lakini ngojeni hivi, ngojeni nyinyi waandishi baadaye msinipe tabu. Ali na Mbwana wote wamegoma kutaja vikosi vyao, na utamaduni wetu wa kila mwaka lazima tutaje wachezaji hasa wale muhimu kwa kila upande, ili hiyo ndo content. Kwa hiyo kama mratibu Ali hapa huwezi kuondoka bila kunitajia wachezaji wako, hawa wapate content na Mbwana ataje baadhi ya wachezaji wake, sababu hiyo ndo content eh?
Baadhi.
Baadhi, sio wote. Unaweza ukataja sasa, sio unamtaja Abdu tu, sio unamtaja Abdu peke yake, taja
Hawezi kutaja silaha sasa, silaha hawezi kuzitaja au vitu vingine.
kwa Abdu sio silaha. Sasa juzi alikosa goli ile na goalkeeper akaupeleka juu.
Abdu ni kiazi kabisa. Alinizalilisha sana.
Wewe tutaje wachezaji wako watatu.
Abdu alinizalilisha. Mimi sitakutajia nakutajia wachezaji ambao hatari yani. Sitakutajia wachezaji, sina wachezaji viazi. Hilo la kwanza. Ila kama ilivyo ada, mwanzo ulimtambulisha Samatta akataja wakawa wa kwanza. Sheikh, karibu sana.
We.
Anza.
Kufanyeje?
Anza kubwabwaji. Toa asili yako.
Mtupie mmoja. Mmoja kwa mmoja.
Mchezaji Samatta yupo, si wote mnamfahamu.
Alikiba yupo.
Sasa wanaona sababu gani kutaja?
Siri ya kambi.
Yaani ndio kutaja wachezaji jamani, mshasikia mpira wapi huo? Mechi nenda kucheza wachezaji wanafanya siri.
Nilikuwa na wachezaji wangu msimu wa mwaka wa tatu. Mimi nina uhakika mpaka dakika ya mwisho mchezaji huyu ni wa kwangu. Akaenda kucheza kwa Ali.
Jamani, subiri.
Hivi alikuwa nani vile Morrison eh?
Morrison hasa huyu kajisemea. Morrison kafanya mazoezi na sisi, mechi kaenda kucheza na hawa. Wewe fikiria. Na wewe hapo ndio ulimpeleka huku. Nakumbuka hiyo, huyu ndo alimpeleka kwa Samatta. Sasa unaona sasa. Zote fitna. Leo unajisema shehe.
Taja mmoja.
Mimi sitaji mchezaji yoyote. Mimi Samatta yupo.
Kashataja mmoja Samatta.
Samatta yupo.
Alikiba yupo pia.
Kwa hamna mwingine.
Lakini wachezaji wangu sitoi.
Wengine waseme, hawe sema wewe mwaga mboga, mimi namwaga mchele.
Sitoi majina.
Jamani hizi hawa watu kweli
Tutaanza kuwatoa polepole kuanzia kesho kwa sababu joto linapanda lile. Tutaanza kuwatambulisha polepole.
mmeelewa content hiyo. Hiyo content muhimu kwamba tutaendelea ku hype ili mechi. Juzi niliwaambia hauwezi kila kitu ukamwaga leo. Kwa hiyo kuanzia kesho kupitia social media tatu zote pamoja na SamaKiba tutaanza kupost sasa timu Kiba wachezaji ambao watakwenda, timu Samatta wachezaji ambao watakwenda. Makocha mmejiandaa na makocha?
Au tuwaache iwe surprise waje kuwaona huko.
Surprise.
Tutawatajia kidogo kidogo hivyo hivyo.
Acha ili wapate kidogo kidogo. Makocha ujiandaa kocha?
Wenzio.
Kocha ndo mchezaji.
Ana kocha.
Kocha ndo mchezaji.
Kocha ana.
Sio kocha sina.
Taja kocha wako hapa.
Sasa wewe taje na mimi nitaje. Shida iko wapi?
Ewa hizi timu mwaka huu mtihani mpaka makocha wako siri.
Kocha na wachezaji sawa sawa.
Haya ndugu zangu wanahabari, basi mimi nadhani tuwaite watu wa N-Card. Kwanza kuna watu wa nini mzee? Certificate. Yes, kuna certificate maalum kwa ajili ya Bwana Ali pamoja na Alikiba.
Oh.
Na zinatolewa hizi certificates.
Sisi tutasimama.
Angalau tu
Aje kuongea kidogo, achie neno.
Wala kuzungumza?
aje kidogo na yeye aseme kwa sababu gani. Njoo hapa brother, utuambie kwa nini umeamua kuwatuza
Naam, karibu sana.
Watuza jamaa zangu.
hawa.
Sawa sawa. Habari zenu jamani. Mimi naitwa Walter Mia, natokea taasisi ya Mwanangu Development Tanzania. Ni mwanaharakati ambaye anashughulikia afya za watoto na watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia sana hizi mechi na nikaa naona ni namna gani wanatoa mchango wao mkubwa kwenye jamii, na mimi kama taasisi nikafikiria wanagusa watoto wangu pia kwa namna moja au nyingine na mtoto wa Mtanzania. Kwa hiyo kwa kuwaendeleza kuwapa motisha na moyo wa kuendelea kufanya hichi kitu, nikaona na taasisi yangu tuwaandalie certificate za kuwashukuru kwa jambo wanalolifanya kwa nchi yao na watu wao wa Tanzania na watoto, na pia tumewaletea zawadi kidogo ambayo tunazitengeneza sisi wenyewe na watoto wetu ambao tunao huku kituoni, ambao ni kahawa na asali.
Ambazo ni vitu viwili, kahawa na asali. Hiyo asali ni tofauti, hiyo sio ambayo mmeizoea.
Asali gani?
Ehe. Hii asali huwa inavunwa mara moja tu kwa mwaka na ina nyuki wanaokula maua ya porini yale, na ndio maana ina rangi kidogo tofauti, inaitwa Royal Gel Honey. Huwa haipatikani kwa wingi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa hilo, ningeomba tu niwakabidhi kwa hapa.
Shukrani.
Shukran sana brother. Hiyo asali iko wapi hiyo asali? Ah, basi ya mratibu hiyo. Weka hawa tunakufaa.
Kahawa tumeletewa. Sawa.
Certificate please.
Asante sana. Pale.
Alafu huyu.